Naona leo mmefanya ziara hapa na makamishna wa tume kuja kuangalia mwendelezo wa ujenzi wa ofisi mpya za tume hapa Dodoma. Labda ni kitu gani ambacho mmekiona na mmeridhika na kazi ambayo inafanyika hapa na kwamba pengine muda ambao umepangwa wa ujenzi huu utakamilika?
Nashukuru sana, ni kweli tumekuja na makamishina wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na baadhi ya watendaji kuja baada ya kumaliza mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Makamishina leo tukawaleta hapa waangalie uendelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la ofisi. Mradi huu una sehemu mbili za ujenzi, lakini utatoa majengo makubwa matatu. Jengo la kwanza kabisa liko nyuma yangu kushoto kabisa, ni jengo kubwa la ofisi, litakuwa la ghorofa 8 na pia kutakuwa na underground ghorofa. Lakini nyuma yangu kabisa hapa ni ujenzi wa ukumbi wa kutangazia matokeo. Ukumbi huu utakuwa na uwezo wa kuchukua watu 800. Kuna ukumbi mkubwa wa kuchukua watu 500, kuna ukumbi ndogo ndogo za kuchukua watu 150, 150, 100 na kadhalika. Kwa na nataka unavyoona ujenzi huu. Kwa tunategemea uchaguzi wa 2020 Mungu akituweka hai tutangazia matokeo kwenye ukumbi huu ambao uko nyuma yangu. Lakini mbele yangu hapa pia kuna ujenzi wa maghala kuhifadhia vifaa na shughuli mbalimbali za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunashughulika masuala ya ballot paper na makaratasi mbalimbali, iko mbele yangu hapa. Mradi huu unakwenda vizuri kwa sababu gharama nzima za mradi huu ni almost shilingi bilioni 13 za ujenzi wa mradi, na awamu ya kwanza itagharimu bilioni 11 ambayo itakamilisha ujenzi wa jengo la main building la ofisi ya ghorofa 8 liko nyuma yangu mbele pale juu, na itakamilisha pia sehemu ya ujenzi kamili wa jengo la Result Center la kutangaza matokeo yenye kumbi na maghala. Awamu ya pili ambayo tutategemea itakuwa na bilioni 2 itakuwa imekamilika mpaka itapofika mwaka 2018. Sasa mradi wote mzima utakamilika Julai 2018. Kwa Julai 2018, kuanzia mwezi Agosti mwaka 2018 tume tunaanza kujikusanya kuja sisi Dodoma, ujenzi wetu utakuwa umekamilika. Na so far mradi unaendelea vizuri kwa kweli. Hali ya mradi kama unavyoona, ukiona ujenzi wa jengo lile la ofisi la ghorofa 8, ukiona ujenzi wa hii Result Center, jumba la matokeo ya uchaguzi, ukienda ile utakuhifadhia ile la maghala, ujenzi umekuwa ni mzuri sana na tunawapongeza sana TBA kwa hatua ambayo wamefikia so far.
Labda ni changamoto gani ambazo pengine mnaziona katika eneo hili lakini pia mnafikiri ni namna gani ambavyo zitatatuliwa changamoto hizo?
Changamoto bado hatujaona miundombinu ya maji, lakini nasikia utaratibu wa kuleta miundombinu ya maji unafanyika kwa haraka zaidi. Lakini la pili, changamoto nyingine ni ardhi hii imekaa ups and down, kwamba eneo liko juu, eneo liko chini. Kwa hiyo landscaping inaweza ikachukua muda fulani. Ni changamoto moja ambayo inatukabili. Lakini nyingine changamoto ambayo inakabili ni kwamba tulikuwa tunadhani mradi unaweza kuchelewa kwa sababu walipokuwa wanataka kuchimba msingi walikumbana na mwamba mkubwa sana hapa. Kwa nadhani nashukuru wamelitatua. Kwa hiyo mradi ulichelewa kwa sababu ya miundombinu na muundo wenyewe wa ardhi ya eneo hili la Dodoma. Kwa hiyo tunashukuru mambo sana kwenda vizuri, changamoto zimetatuliwa.
Labda Dodoma ni eneo ambalo wanasema ni eneo ambalo lihatarishi kwa matetemeko ya ardhi. Mainjinia wameambiaje kuhusu tahadhari hiyo? Wamechukua tahadhari au wameambiaje mainjinia?
La kwanza ni kwamba wamesema wamechukua tahadhari zote hasa kwenye ujenzi wa jengo kuu la ofisi yenyewe ambalo la ghorofa 8. Wamesema wamechukua tahadhari zote kadri inavyowezekana. Hatuwezi kuacha tahadhari kama wenzetu wa Japan ambao wanaweka mifumo ya kusensi kama ikitokea kitu, lakini hapa wameweka mifumo yote sahihi ya kuweza kuhimili, na hata ujenzi wenyewe wa jengo. Ndio maana ukienda kuangalia main building pale, ukija kuona wanavyoanza pale chini, ndio unachukua muda mrefu ili kuhakikisha kwamba wanaiweka msingi imara ambao hata ikija tetemeko la ardhi haitaweza kuathiri kwa kiwango cha kuweza kuangusha na kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo tunadhani imezingatiwa na wametoa shua kwamba hiyo itafanyika.
Labda kwa wale wenye wasiwasi masuala ya fedha, je, bajeti ya jengo hili ipo au pengine pesa zitapungua nani?
Hizi fedha za ujenzi ni fedha ambazo tume tulizibana bilioni 12 tukazirudisha. Fedha hizi zipo. Yani fedha hizi zipo na tumeshawalipa TBA kiwango fulani cha fedha, ndio maana wanajenga hivi sasa na fedha hizi zipo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba akimaliza eneo awamu hii, akija yule mshauri wetu akatuthibitisha kwamba imefanyika kazi vizuri, wakiomba fedha tutawapa tena fedha ili waendelee. Fedha hizi zipo, wala sio kusema kwamba sisi zimekwenda wapi wapi, hapana. Serikali ishatenga fedha na mradi utakamilika kwa wakati ili tuweze kuhamia Dodoma 2018. Pengine uchaguzi mdogo utakaofuatia kama ukitokea 2000 na mwezi wa 10 2018, tutakuwa tuko Dodoma, harakati zitafanyika Dodoma, na ukumbi wetu ni mkubwa, na hata mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi tutakuwa tufanyia kwenye ukumbi wetu, kwa sababu ni watu 500, ni wengi sana.
Na nakushukuru sana mkurugenzi, kutakia kila la heri. Asante sana.
Nashukuru sana sana.